Rudi wakati wa mada ya kwanza tukiwa hapa Mbeya, tunapiga baridi kidogo, lakini mada inaendelea, maana mchakato huwa hauchagui. Ukiwa na mvua utaongea, ukiwa na joto utaongea, ukiwa na sehemu kuna upepo visulisuli utaongea. MiniBuzz inaenda popote. Tunaongelea nini kwenye mada ya kwanza?
Mada ya kwanza leo tunaongelea, tunasema je, wazazi wanafuatilia uonevu wa watoto wao ndani ya familia?
Je, wazazi wanafuatilia uonevu? Wakati mwingine dada Kanki, kwa watu ambao tumezaliwa, mimi bahati nzuri mimi ni wa kwanza, kwa hiyo sijaonewa na wadogo zangu watatu, Rhoda, Monica na Grace ambao wamenifuata wa kike. Kwa hiyo ule uonevu sija experience sana, lakini kuna familia ambazo ukiwa na baba midume mingi, kaka yako unakuta anakuonea, kuna ile kubondana bondana kidogo, kuna ile kwamba ushindani kati ya kaka mtu na mdogo mtu, na saa nyingine huu ushindani unakuja kusababisha hata uadui kwenye maisha. Je, kwenye familia kama wewe ni mzazi, watoto, kuna wakati kuna ushindani fulani na au wewe ulivyokuwa mtoto, hii hali umeiona?
Hiyo ipo.
Sio rahisi watoto katika familia wote wapendane. Kunakuwa na mapungufu ambayo we mzazi ukiyaelewa unakuwa mwepesi wa kumrekebisha yule mkorofi.
Mimi hapa kwa sababu ndo mtoto wa kwanza kwa baba na kwa mama.
Naam.
Kwa mimi wadogo zangu wale walikuwa wananifuata kwa akili ya kizamani, mimi nimekulia kijijini, sijakulia mjini. Kwa ukimuona mdogo wako amfanye, wewe nenda kafanye hivi. Mimi ndo mimi bwana.
Kuna kipengele ambacho nakipenda sana kilichozama ndani, ambacho naingia ndani ya mada na kukutana na mtaalamu ambaye anajua hili swala. Hebu tuzame ndani afu turudi na kuongea na Tanzania.
Uonevu ndani ya familia, tukichukua tu neno lenyewe uonevu, ni hali ya mtu mwenye nguvu kumzidi mwingine, kumkosesha raha, kumkosesha amani kwa nguvu au kwa tuseme kimwili physically, au kwa mambo psychologically au hata socially. Anakuwa na nguvu kuliko adui yake. Kwa hivyo anamkosesha raha, anamfanyia ubabe ili yule ajione kwamba kwanza ni mdogo, halafu hana mahali pa kukimbilia. Anamkona, anamweka katika kona. Wazazi ndani ya familia wanajali kwa upendo wa mzazi, lakini sio kwa kina cha kuona kwamba kuna mambo mengine ambayo yeye atayaona ni ya kawaida na akamlazimisha yule mwingine anayeyapokea kuyapokea bila yeye mwenyewe kujua kwamba ule ni uonevu. Si kwa makusudi, bali kwa kuona kwamba labda hii lazima iwe hivi. Tuchukue mfano, mtoto wa kwanza katika familia huwa anapewa privileges, tunasema anapewa upendeleo, huwa anapewa upendeleo mara kwa mara wa vitu mbalimbali, na mara nyingine hata anapewa ukubwa wakati angali mdogo. Mzazi anaweza akapata mwanga wa kwanza kwamba hili jambo sasa ni uonevu, baada ya huyu mtoto kama atapata muda wa kuweza kukutana na mzazi wake akamsimulia yale yanayotendeka wakati mzazi hayupo, au katika kuishi na watoto wake kwa saa zile anazokuwa nao, akiwatazama anamuona kabisa John kwamba sasa ameanza kuvuka mipaka. Sasa akishagundua dalili kama zile, ni lazima yeye mzazi aanze kumwambia John, si hapo si sahihi. Madhara yake mama ni kukosa upendo ndani ya familia, kupigana. Na halafu kuna wakati mwingine ikiwa watoto wote ni wa kiume, kwa mfano unakuta ni watoto wote wa kiume. Sasa yule mkubwa labda anaweza, kwa mara nyingine sio lazima mkubwa ndio anaonea, mara nyingine mdogo anaweza kamuonea mkubwa kwa sababu mdogo huyu ameshapata sapoti ya wazazi.
Tumerudi tuko kwenye Zama Ndani, tumeona dada yetu mshauri akituelimisha kuhusu hili swala. Tushushe watu afu turudi na kuongea na Watanzania. Tumerudi, kipindi kinaendelea, watu wameongezeka na bado tunaelekea Mbalizi tukiwa mkoani Mbeya. Baridi natupiga, lakini mada ya kijamii na ya kifamilia hii tunayojadili hapa ni muhimu sana kwa faida ya familia yako. Kuna watoto wengine hapo wametoka kupigana kabla kipindi kuanza. Angalieni na msikize vizuri. Kuna mzazi hapo unageuka, unaona watoto wako wanagombania remote. Hata hivi tunavyoongea, kuna wewe hapo, wewe, Peter wewe na wewe Juma, nawaona mnagombania remote. Hii mada lengo ni kuwaponya.
Katika familia yetu tunawajua wazazi wetu, wanatupenda wote na tukikosea waga wanatuita.
Unajuaje kama wewe upendwi kama ndugu zako? Unajuaje kama unapendwa sawa? Umejuaje?
Kwanza naangalia katika familia yetu, yani nawaangalia wazazi wangu hawatubagui, wanatupenda wote. Maana kwa mfano mimi nikikosea au maana mimi waga nimefuatana na kakaangu mmoja hivi, tumefuatana naye.
Na huwaga tunagombana sana, ila kwa sasa hivi venye tumekuwa tunapatana.
Elezea. Kumbe mligombana nyie.
Tulikuwa tunagombana kipindi cha nyuma.
Katika umri gani?
Nilikuwa na miaka 14 wakati niko darasa la 7.
Chanzo cha magomvi kilikuwa ni nini?
Niko
Mnagombania matoi, gauni, mnagombania hela ya gauni ya sikukuu. Kitu gani kilichokuwa kinasababisha magomvi sana?
muda mwingine tulikuwa tunakula, yani tulikuwa tunagombana sana.
Mliwahi kupigana?
Kupigana tuliwahi.
Kwa kawaida, panapokuwa na upinzani kwa watoto lazima kuwe na madhara, kwa sababu madhara yanajitokeza pale ambapo mmoja anaweza kweli kufanywa akajisikia vibaya kwa sababu ya mwenzake ambaye anajiona kwamba ana uwezo au ana nguvu kumpita yeye.
Mfano kama ni mimi, mi ni mtoto wa mwisho ambaye ni mtoto wa nane kwa mamangu.
Wewe, eh? 8. Hongera sana.
Ila sasa kuna kitu kimoja kwenye familia, yaani wenzangu wale huwa wanapendana, lakini katika wanne, yani wananichukia, wanasema wewe unapendwa sana na mama, ukitaka hichi unapewa, ukitaka hichi unapewa. Unaona? Kwa hiyo ugomvi pale unakuwa mkubwa kwamba wale watoto wa mama wanagombana na mzazi kwamba kwa ajili gani wewe unampendelea huyo mtoto. Unaona, sisi tukitaka kitu fulani hatutaki. Sasa inachukua hatua mpaka muda, yani ndugu yangu ambaye kabisa niliozaliwa tumbo moja anakuja, dada yangu yani mkubwa anakuja kunipiga mabao wa damu kabisa, anakuja kunipiga.
Wa damu. Katika umri gani? Hii ni zamani, sasa hivi?
Kipindi cha zamani nikiwa niko darasa la 4, dadangu mkubwa ambaye yeye ni wa pili kuzaliwa alishawahi kunipiga mimi sana.
Sikia hiyo. Na ulikuwa unajisikiaje baada?
Chanzo kwanza, chanzo cha kwanza kukupiga ni hicho tu.
Ni uhasama.
Chanzo cha kunipiga kusema kwamba huyu mama nampenda sana Asia kwa sababu huyu ni mtoto wa mwisho, akitaka kitu anampa, akiumwa anamchinjia kuku sijui nini, unaona eh?
Kwa ni wivu wa kitoto. Sababu wivu upo pia.
Lakini kipindi nilivyokuwa mkubwa, kakaangu ambaye tuliofuatana kutoka yeye wa saba mimi wa nane alinipiga kwa kweli, hiyo sitasahau, mpaka alinitengua yani kiuno.
Kisa ilikuwa ni nini?
Mimi kipindi nilivyozaa, tuseme nilitoka na ujauzito shuleni, unaona. Baada ya hapo yule mtoto sikumlea mimi, nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo wazazi wangu wakamchukua. Walivyomchukua wazazi wangu, ambaye ni dada yangu ni daktari, akasema mama, huyo mtoto mlete nimlee mimi. Kwa hiyo akalelewa yule mtoto mpaka akawa mkubwa. Sasa kipindi alivyokuwa yule mtoto mkubwa, mimi nilikuwa Malawi, unaona.
Ukamtaka mwanao.
Nilivyorudi nyumbani na mimi na upendo na mwanangu, na mtoto yule alijua yule pale ni mama yake mzazi, unaona. Nikamwambia mimi ni mamako mzazi, ila huyu ni mamako mkubwa aliyokulea, unaona.
Safi.
Sasa dada kitendo kama kile alichukia, unaona.
Yaani ulikuwa unataka kupora mpaka mtoto.
Kwa sababu gani?
Kwa hivyo
Kitendo kama kile alikichukia.
kwa hiyo yote mizizi ilianza utotoni, lakini yani
Yaani mizizi ilianza tangia utoto. Ina
ndio maana mada yetu ni muhimu bwana.
maana pale yani mimi hiyo ningeiacha tu kusema yule pale aniite kama mamdogo mamdogo, ila asijue kama mimi ni mamake mzazi.
Damu yako ndio.
Sasa mtoto alivyojua kwamba mimi upendo ninavyoonyesha nikitoka kazini namletea hiki hiki hiki, akajua jinsi anavyoishi, akaona tofauti.
Kwa kaka mtu ndo akaingilia akakupiga, kwa nini umefanya hivyo?
Kaka aliingilia kwa sababu yule mtoto akasema mimi naondoka na wewe kuishi Mbeya, maana mimi niko Mbeya sasa hivi. Kwa naenda kusoma huko kwa Mbeya, nikamtafutia na shule na kila kitu.
Kwa uko naye sasa.
Amna, wamemchukua. Ndio walivyomchukua, mimi nikamfuata mwanangu. Nilivyomfuata ndio sababu nikaanza kupigwa na kusingiziwa maneno mabaya kwamba mimi mtoto nataka nimfanyishe huku mambo ya uhuni. Unaona, nikapigwa mpaka nikatenguliwa kiuno.
Kila tunapofanya kipindi hichi waga mimi naguswa jamani. Ndio maana napenda kuzunguka kwa sababu unakutana na stories za Watanzania ya kweli yani kanki. Hii sio movie, hii sio tamthilia.
Naumiza.
Yani unakuta mtu anakuambia kwa uchungu maisha yake.
Uonevu unaanza kuanzia utoto mpaka mtu unampokonya mtoto wake wa kuzaa jamani.
Mama, suluhisho tufanyeje? Maana uonevu umeona mizizi yake. Watoto wanaweza kuona wanagombana kiutani, kumbe madhara yake yanaweza kuwa hata katika ukubwa. Wewe kama mlezi, bibi yetu, mama yetu, unashauri tufanyeje?
Mfano mimi nilikuwa na watoto, na mimi nina watoto 8, lakini mtoto wa kwanza na wa pili walikuwa wa kwangu, walikuwa wanapigana sana wakati wa utoto.
Wote wa kwako? Hongera, unaonekana kijana bado. Na. Na.
Sasa walipokuwa wakipigana sana, kuna siku moja nikasema, sasa nyinyi watoto mmezidi kupigana. Sasa leo nataka nimuone mwenye nguvu ni nani. Wakaanza kupigana na mimi nikiwepo hapo, ili mmoja wao asije akachukua silaha. Wapigane hivi hivi tu.
Kwa mikono.
Walipigana mpaka dada, kwa sababu mwanamke alikuwa ni wa kwanza, mwanaume alikuwa ni wa pili. Sasa walivyopigana sana, mwanamke akashindwa. Lakini tangia hapo wamekuwa marafiki mpaka leo.
Kwa suluhisho tuchukue watoto wetu kwenye ulingo wapigane. Haya mzee, suluhisho lingine.
Kwa kweli suluhisho kwa watoto wetu lililo kubwa sana ni kukaa nao na kuwafundisha. Suluhisho jingine hakuna isipokuwa kukaa nao na kufundisha.
Mama anasema wakiwekwa kwenye ulingo wabondane.
Hapana, hilo sio suluhisho, kwa sababu inawezekana ukasema ni suluhisho lakini ukaendeleza matatizo. Lakini kukaa nao na kuwafundisha na kuwaelekeza. Sisi watu wa dini mara nyingi tunapenda sana watoto waelekezwe mambo ya dini yanasemaje. Wakipelekwa kwenye upande wa dini na kufundishwa mambo ya dini yanasema nini, hilo ndio suluhisho zuri sana.
Safi.
Mimi nafikiri wazazi wapunguze ukiritimba wa kupenda mtoto wa mwisho, wa kwanza au kile kipenzi chao.
Kwa kifupi.
Hiki ndio chanzo kikubwa sana cha watoto kufanya kugombana, kwa sababu unapompenda wa mwisho halafu wakati ukamweka kwamba yeye anajisikiaje, lazima amchukie yule wa mwisho kwamba aha, wewe si unapendwa sana, nitakuonyesha. Kwa hiyo wazazi wapunguze ukiritimba wa kupenda mtoto mmoja zaidi kuliko wengine, yani waweke wote hali sawa.
Sawa. Safi. Watanzania mmeona faida kubwa ambayo unaipata katika kipindi cha MiniBuzz. Sisi ni Waafrika, sisi ni wamoja, na sisi tunakaa tunaongea masuala kama ya kijamii. Mwisho wa siku suluhisho, msipende mtoto mmoja, tuelee katika dini. Na mama mmoja amesema weka kwenye ulingo. Mimi ni boxer, kwa hiyo ukiniambia hiyo nitaifanya. Kaka unasemaje?
Mimi naona suluhisho ni kwamba wazazi wakae watibu ugonjwa wakati watoto bado wadogo, kwa sababu unajua mbegu unayoipanda ndio utakachovuna baadaye.
Mapema.
Ndio hii unakuja kushangaa wazazi wamefariki, mtu na mdogo wake wameshikiana mapanga, kwa sababu mtu anakaa na ile dukuduku moyoni kwamba unaona, nimeumia, unaona.
Alright. Mada ndio mwisho wa mada ndio huu, lakini sio mwisho wa kipindi. Shusha watu, kirudi mada pili mtaipata tukiwa bado tunaendelea. Bozi, Balali, wapi?
Mbozi.
Oh, Barizi.
Mbalizi.
Barizi.